Wanasema tembea kwingi uone mengi. Katika harakati za kila siku napitia katika mtaa huu wa Juakali mjini Hola, na hapa nakumbana na shughuli adimu. Hapa kazi ni ngozi tu. Kikundi hiki cha Hola Juakali kimejitosa katika shughuli ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Hii ni baada ya mafunzo ya takriban wiki 2 ya jinsi ya kutayarisha ngozi na mbinu za kuunda bidhaa kutoka kwayo. Shughuli hii ikifadhiliwa na shirika la CISP. Patrick Odeo anayesimamia kitengo cha ngozi katika idara ya matibabu ya mifugo Tana River anatueleza kwa kifupi jinsi shughuli hii ilivyoanza na mchakato mzima wa kutayarisha ngozi kabla ya matumizi yake.
Hii mradi tumeanza na sisi mwaka jana, baada ya miaka 6 hii ngozi kukosa soko. Sasa nikajaribu kutafuta mbinu yote kuona tunawezaje nusuru hii ngozi, ikiwa tunaweza anza locally, to produce locally, ili waweze kuuza bidhaa. Ngozi inapotoka kwa kichinjio inataka ni undergo process inaitwa liming. Na liming is optional. Ikiwa unataka ngozi yenye imetolewa manyoya lazima uanze na liming, that's just a must. Lakini kama unataka kuretain manyoya yake lakini ngozi iwe tanned, una skip liming. Ukiskip liming automatically uta skip pia deliming. Maana liming, ukifanya liming lazima ufanye deliming. Lakini usipofanya liming hautafanya deliming, maana hakuna kitu utakuwa unatoa. Utaenda direct wapi? Pickling. Na hii pickling ni just battery acid, ni vitu dawa wanaweza kupata hapa, sio kitu ingine kigumu, ndio ni battery acid tu, halafu na maji na common salt. Lakini ukianza na liming unatumia 3% ya lime. Lime ni hii chokaa tu unatumia kwa ujenzi na maji, hakuna kitu ingine tunaongeza pale. Na hiyo inatakana ichukue siku 3 ndio hiyo manyoya itakuwa loosened. Kazi ya manyoya ni nini ya lime kuenda ku loosen hiyo manyoya, halafu ku dissolve other nini ile protein, non fibrous proteins. Maana ngozi iko na fibrous protein na non fibrous protein. Non fibrous protein hii ndio tunataka kuondoa. Tukimaliza kuondoa, tutaenda ku process ya deliming. Deliming hii tunatumia hii mbolea inaitwa ammonia fertilizer, sio kitu ingine kigeni, ni ammonia fertilizer kawaida. Hiyo ndio itayeyusha lime. Maana ukisema tunatoka kwa liming alafu uoshe tu hivyo, lime imekuwa bound hapo chemically, haiko soluble. Sasa ili iwe soluble iweze kutoka, inatakana udissolve kutumia ammonium sulfate. Kutoka hapo unaingia pickling. Pickling una treat ngozi yako na acid na chumvi kidogo. Kazi ya acid pale ni kucharge ngozi ili ipokee nini? Tanning agent. Na hii pickling ni siku moja tu.
Baada ya ngozi kutayarishwa, hapa ndipo shughuli ya uundaji wa bidhaa mbalimbali inanoga, si viatu, vibeti, mishipi na vinginevyo. Lakini je, wazo hili lilitoka wapi? Joseph Ngala, mwenyekiti wa Hola Juakali, anatusimulia.
Tuko na mradi huu ambao tulikuwa sponsored na hawa watu wanaitwa CISP, na mradi wenyewe ni wa ngozi, ambao hii ngozi nafikiri hapa Tana River ilikuwa ni kama haitambuliki, lakini wakati tulikuja tukafikiria kama kikundi hapa, tukasema hii ngozi inaweza kutuletea manufaa katika hii Tana River. Na wakati tulikuja na mawazo kama hayo, ikabidi pia tuangalie, okay, tutaanza vipi huu mradi? Na huu mradi unataka uwe na hela, unataka uwe na vifaa, unataka mambo mingi ambao ndo uanze. Lakini kwa bahati mzuri, wakati tulipokuwa tumefikiria na tukapata rafiki yetu mwingine ambaye anafanya huko livestock, pia tukamapproach, tukamuuliza kuhusu hii mambo ya ngozi. Yeye akasema yeye hiyo ndo ni kazi yake, na hiyo kama ni kutusaidia anaweza akatusaidia.
Ngala anasema kwa muda ngozi imekosa dhamani Tana River, lakini baada ya kuanza utengenezaji bidhaa zake hali imeanza kubadilika na sasa wanatumai kwamba wakazi watakumbatia umuhimu wake.
Sasa hii tunatengeneza viatu, tunatengeneza hizi vibeti, Tunatengeneza kama hizi vitu za kuweka simu, kuna viatu kama hii saa hizi tunatengeneza, kuna vibeti, kuna handbag hii. Hizi ni vitu ambazo sisi kama wanajua kali, ikiwezekana kama tunaweza tupate tutengeneze hizi vitu kama hizi, naona katika hii Tana River yetu italeta pia mapato, si kwa Hola Jua Kali peke yake, bali pahala pote pale, na pia itakuwa inatupatia sisi pia ajira, kwa sababu hapa tuko watu tofauti, na hapa tuko watu ambao wanaishi mbalimbali. Vile tunafanya hivi, huu ujuzi utaenda mpaka wapi? Mpaka kule Tana Delta, utaenda mpaka Tana North. Na ngozi hizi, hii ngozi tulikuwa tunapigania haisi hapa Hola peke yake, iko mpaka huko. Na tunataka hii ngozi ambayo iko kila mahala tuhakikishe kwamba inatumika. Na vile inatumika itakuwa wale wa kule Tana North watakuwa nao wanafaidika, wale wa Tana Delta watafaidika na hii ngozi, sababu tumeona iko na manufaa mingi, iko na kazi mingi, ambapo sasa hapa kama Tanari, hapa kama Hola ilikuwa hii ngozi imekuwa wasted, ilikuwa haina kazi, watu wanaitupa. Lakini kutoka siku ile tuanze hii, hata wale watu wanakuja, kila mtu anaona kumbe ngozi ni kitu ya maana, ngozi ina faida. Wengine hata wamekuja hapa wanasema mimi nakaa huko, lakini mtatuzia hii, nikileta hii ngozi mtanunua na pesa ngapi? Si unaona tayari wameanza kuona kwamba hii kitu iko na pesa, si kama vile ilivyokuwa mbeleni ikiwa bado haijatayarishwa. Lakini yule mtu ameona saizi ile imetayarishwa na vile inatoa hizi vitu, anaona kuna faida.
Tayari kwa kipindi kifupi hicho, wanachama wanafurahia kazi yao mpya, huku akiweka malengo kwamba itasaidia kupunguza uhaba wa ajira kaunti ya Tana River.
Sasa mimi saa hii nimekuja hapa kusoma nielewe utamu wa ngozi, kuwa utamu wa ngozi ni nini. Sasa nitafute ujuzi, nikijiendeleza nitafundisha watoto wangu, nitawapeleka university ili nitaona utamu wa ngozi. Ndio malengo mimi nimekuja hapa. Mimi natengeneza vibeti na wallet, na nitengeneze wallet pengine niweke shanga, na vibeti pengine nivipambe na shanga na mikono na shanga za mikono, pete nitazitengeneza na hii ngozi, alafu nitaweka shanga.
Mimi ni fundi na nimefika hapa, nimejifunza mengi kama kijana. Nimejifunza jinsi ya kuchakata ngozi, maana nilikuwa ni fundi mwenye ninajua tu kununua ngozi ambaye ishatengenezwa tayari naandaa bidhaa. Lakini sasa nimejifunza jinsi ya kutengeneza kuanzia ngozi mpaka kiatu. So ina maana mimi nilikuwa kile kitu najua ni kutengeneza kiatu peke yake. So huu mradi ulivyokuja umeniwezesha mimi kujua jinsi ya kuichakata hii ngozi mpaka inakuwa katika ubora wake. Sio lazima uwe umeenda shule ukasoma uko na madigrii. Kuna vijana wengi sana hapa ambao hawajasoma, ambao wakija sasa kwa kujituma, wakivutiwa na hii, kwanza wameshakuja wengi ambao wameshavutiwa na hii kwamba wanataka kujifunza jinsi ya kutengeneza viatu. So ninaona kama tutapata vijana ambao watajitoa, basi watafaidika sana wale ambao hawana ajira.
Kadri vile tunaendelea, unajua pengine tutataka watu zaidi, na hao watu wakikuja hapa sisi tutakuwa tunawapatia vibarua, kwa sababu pengine sisi tutakuwa hatutoshi, na hii itakuwa imepanuka, haitakuwa kama hivi, itakuwa imepanuka. Kwa hivyo itabidi pia tupate leba, tupate vijana ama yani watu wakuwa tutasaidiana tuproduce hizi bidhaa mingi. Na kuproduce bidhaa mingi lazima kuwe na nguvu.
Hata hivyo, wametaka kupigwa jeki kwa shughuli yao, ikiwemo kupewa vifaa bora zaidi ili kushindana na bidhaa zingine sawia kutoka maeneo mengine nchini, kutafutiwa mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi, pamoja na kutafutiwa soko la bidhaa zao.
Kwa wakati huu imesemekana kwamba kaunti imetenga about 15 million kwa sababu ya mambo ya ngozi, kuimarisha mambo ya ngozi, lakini sasa iko kwa at the mercy of the county assembly. Sasa tunaomba ikiwa MCAs wetu naye watakuwa na Wataweza kuelewa vizuri umuhimu ya hii kazi kama wangeweza kuharakisha kupita hiyo budget ili irudi ifanye kazi. Wataona wenyewe kwamba hii itakuwa ni hasara. Wataona revenue yenye itakuwa collected kwa hii upande wa ngozi na watakuja kufurahia.
Hii tunafanya hii haijakuwa kamili. Kuna vifaa ambazo zinatakikana ziwe zitanyorosha hii ngozi iwe laini. Kuna hizo chemicals zingine ambazo sasa hizi tunatumia zile za rahisi, lakini kuna zile chemicals ambazo ukiweka hii kitu ni siku moja hii ngozi imebambuka, lakini saa hizi inakuwa kama ni long process, kwa sababu zile vifaa tunatumia pale ni hizi za rahisi. Tunatumia Omo pale, tunatumia baking powder, tunatumia mafuta, ambapo kuna zile dawa ambazo ni muhimu kabisa ambazo hata hatujazitumia hapa kwa sababu pia environment. Kuna hiyo mahala ambapo inatakikana itengenezwe, pia tuko na kiwanja huko huko juu ambapo tukiwa serikali inaweza kutusaidia kufence ile plot kule. Haina milango, wanajua. Kwa hivyo hiyo tukipata hiyo, hata hii mambo ya ngozi hatutatengenezea hapa, itabidi tutengeneze kule kwa sababu yake ya hizo chemicals. Sababu hapa tumenywa vitu mingi, ndio unaona hata pengine hii inatoka vile sivyo, sababu zile vitu ambazo tunatumia si zile kali, tumetumia tu vitu rahisi rahisi rahisi.
Serikali yetu ya kaunti ingetusaidia kwanza pakubwa kutupromote. Kutupromote vipi? Sisi sasa hivi tumetengeneza bidhaa, wakuje sasa watuambie sasa tunataka kuwapea order, mtengenezee maofisas ama mtuletee viatu pea 100 pale ofisini. So waanze kutupromote kwanza wao, alafu wakishaona zile bidhaa ziko sawa sasa, wao sasa watakuwa mabalozi wetu kule nje. Maana wanapotoka nje wanajivunia, wanasema hii ni product ya wapi? Ya Tana River.
Hii kiatu ama hii leather ikiwa katika hii hali haiwezi kutoa product yenye inaweza kuwa competitive at the national market. Tunataka pia wawe competitive. Sasa beyond this tunahitaji pia kama wanaweza kupata ufadhili ya machineries, hata kama ni hand driven machineries kama skivers, kama glazing machine na splitting machine, ili waweze kumodify leather modification. Kuna process inaitwa leather modification. Hakuna vile wanaweza kufanya leather modification ikuwe hivi. Sasa hii wataona tu ni simple leather. Durability haina shida, lakini emotional eye appeal inahitaji undergo and further leather modifications kutumia hizo machines. Ndio pekee ndio ningeomba waweze kusaidiwa upande wa leather modification na simple machines haita cost more than 5 million.
Anthony Njegi ambaye ni meneja wa miradi ya shirika la CISP Tana River ambaye amefadhili mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi ameeleza kufurahishwa na jinsi vikundi husika katika mafunzo hayo vimeonyesha ari ya kufahamu zaidi, na sasa anataka serikali na wadau wengine kuwekeza katika kuinua vikundi husika kujiendeleza zaidi.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa hii jamii ya Tana River kwa miaka 3 sasa. Katika hiyo miaka 3 tumeweza kufanya utafiti wa ambao unaitwa Market and Value Chain Analysis. Kutokana na huo utafiti tuliweza kuangazia sehemu za uchumi ambazo tunaweza angazia ili kusaidia jamii kuweza kujimudu na kuweza kuongeza mbinu ambazo wanazo za kuweza kupata riziki. So tukifanya hiyo kazi tuliangazia maneno ya maziwa, tukaangazia mahindi, tukaangazia maneno ya samaki, ukulima wa samaki, na pia tukaangazia ukulima wa mifugo. Na ndiposa tukaangalia tukaona kuna nafasi kubwa sana katika upande wa ngozi, zile ngozi za mifugo, mbuzi na ng'ombe. Na tukaangazia, tukifanya hiyo utafiti tuliweza kupatana na vikundi kadha wa kadha ambazo zilikuwa zimeanzia kufanya kazi ama kuweza kuprocess hizi ngozi na kuweza kutengeneza bidhaa kadha wa kadha, lakini kwa njia ingine ama ile zilikuwa zimefifia kidogo. So ndiposa tukishirikiana na washikadau wengine kwa county, Na kupitia kwa uhifadhi wa mfadhili wetu ambao ni European Union, tuliweza kukaa na idara ya ukulima, specifically department ya veterinary hapa county. Tukakaa chini pia na hii vikundi viwili, Juakali na kikundi ambayo kiko na watu ama wana kikundi 25. Pia kuna kikundi kingine pale Garseni ambacho kiko na watu 10 na wengine 25 ambayo inaitwa Bati. Ile ni kikundi pia wanaweza kutengeneza vifaa tofauti tofauti, key holders, pia wanatumia mifupa ya ngamia, mifupa ya ng'ombe kutengeneza bidhaa kadha wa kadha. So ndiposa tukaonelea tukakubaliana tufanye hii mafunzo ya leather processing, ile kuprocess ile leather, ile ngozi, kutengeneza hizo vifaa mbalimbali kama vile viatu, mishipi, handbag, wallets. Na kikundi kimeendelea vizuri. Tumefanya mafunzo kwa siku 15 kwa kila kikundi, na tumeweza kama shirika tuliweza kuwapea kemikali, nao pia wakatoa ngozi, na tumeshukuru sana juu wameweza kukaa kwa masomo kwa siku karibu 25 wote, na kila siku ni mafunzo tofauti, na wakaanza kwa kuchanganya ile ngozi, kupewa ile ngozi ikiwa haiko tayari kabisa, wakaanza hizo hatua, wakafuatia hizo hatua moja kwa ingine mpaka mwishowe wakakuwa wameweza kutengeneza hizo vifaa kama vile mishipi, viatu, na natumai wengine wataweza kuziona hizo bidhaa. So hiyo ni kitu tumeshukuru sana tumefanya, na tunaomba kuweza kushirikiana na hii kikundi pamoja na serikali gatuzi ili waweze kupata ufadhili zaidi. Na sio ufadhili peke yake wa kifedha, pia ni ufadhili wa maarifa na ujuzi na kuonyeshwa mahali soko ziko, kama CISP tukishirikiana na Groots Kenya, tukishirikiana na Nature Kenya na Procasur, ambao ni mashirika ambayo wako pamoja kwa hii mradi wa EU Rebuild. Tumeweza kutengeneza ama kufungua duka pale Minjila. Ni duka aina ya container, tunaita marketing center, na tunaomba vikundi ambazo zimeweza kufaidika kutokana na huu mradi wataweza kupata mahali ya kuweza kuuza hizi bidhaa zao.
Dennis Maithia, KYTV, eneo la Jua Kali mjini Hola, kaunti ya Tana River.